Ndugu yangu, kuumizwa kupo na lazima mwanadamu aumie akiumizwa, na kulia kupo, mwanadamu atalia tu akiumizwa, akifeli. Hizi ni hali za mwanadamu zinamtokea, lakini kulia sana hakusaidii, sababu kuna watu wako hivyo, ni wepesi sana wa kulia, yani kumbukumbu zake zote na kufeli kwake, akiudhiwa kidogo, akikaa analia muda wote, analia machozi mengi. Sasa akadhani kwamba kulia kule ndo njia ya kuweka mambo sawa. Hapana, sio njia sahihi. Umoja akasema kathratu dumu'i lan tughayyira shay'an fi hayatik, kulia sana, machozi mengi hayatobadilisha chochote katika maisha yako. Acha kulia, taharak, tembea, move, toka hapo ulipo, futa machozi, nenda kapambane. Hii ndio njia sahihi. Wanasema toka magetoni. Na huu ni wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi ujinyime hali ya kuwa dunia iko wazi na ni pana, na Allah katuamrisha tupambane, tutafute riziki katika kila pande ya dunia. Wewe vipi unajifungia chumbani unatoa machozi? Hao machozi sio njia sahihi. Itikia wito wa Mungu, toka hapo ulipo katika mageto, katafute riziki. Toka hapo ulipo katika chumba, katafute riziki. Toka katika hali hiyo ya kujifungia na kumwaga machozi, sio njia sahihi. Alam takun ardullahi wasi'a. Allah atamuuliza mwanadamu, ni swali hili kwamba ardhi ya Allah haikuwa pana? Yani hakupata mahala pa kwenda kutafuta maisha mpaka hapo umejifungia, hujui cha kufanya, kazi ni kulia. Ardhi ya Allah ni pana, tembea, toka katafute maisha na mambo yatabadilika. Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya nyingi, tembeeni katika ardhi, tembeeni katika kila pande, kona ya ardhi hii, tafuteni riziki na Allah atawapeni riziki na hali itabadilika. Kwa hiyo kathratu dumu, machozi mengi, lia pipa zima, lia kiasi gani, sio njia sahihi. Njia sahihi, futa machozi, toka katafute. Allah Subhanahu wa Ta'ala atabadilisha maisha yako. Barakallahu fikum.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.